Jina langu ni Hadia Mwasiwa. Yapo mengi tuliyokuandalia na tukianza tuanze na hili ambapo Waziri wa Mazingira, Mabadiliko ya Hali ya Anga na Misitu Aden Duale amewataka Wakenya kuwa waangalifu na kudumisha amani katika msimu huu wa sherehe, huku akiangazia kwamba amani itakapoimarishwa shughuli za kila siku zitaendelea bila changamoto zozote. Akizungumza wakati wa kongamano la Kiislamu lililowaleta pamoja waumini wa dini ya Kiislamu kutoka maabara tofauti, Duale alizungumzia swala la ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake na kuwataka wazazi kuwapa wana wao maadili mema.
Peace is very, very critical. If there is no peace, nobody will go to the masjid. If there is no peace, no, you will not take your children to madrasa. If there is no peace, you will not wear your hijab. Your children will not go to school. You will not open our businesses. So I really want to urge the Muslim Ummah and the Kenyans in general that as we go, inshallah, to the new year, as we go along in this country, let us be part and parcel of the security, maintaining law and order. Of late in our country, and more so even among the Muslim community, and even in this neighborhood, we got a lot of femicide cases where women and our sisters are killed. I want to ask the people sitting here, particularly the mothers and the fathers, our fathers and our mothers, know where your daughter is, know where your son is before you retire to bed.
Na kwenye taarifa nyingine ya kutamausha, wingu la simanzi.